Mtu wa Mungu, unahitaji kujua ya kwamba Biblia wakati wote haijawahi kusema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawaombi au kwa sababu hawaneni kwa lugha au kwa sababu hawafungi. Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa katika ile Hosea 4:6. Lakini ukija katika Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, Mtume Paulo anasisitiza ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kinachokufanya wewe uangamie sio kwamba hauombi sana au sio kwa sababu hauombi masaa mengi, lakini hata kama ukiomba masaa 20 pasipo kuomba kwa maarifa, inamaanisha maombi yako yatakuwa ni sawa na bure. Kwa hiyo tafuta sana maarifa, kwa sababu maarifa yatakusaidia hata namna ya kuomba. Maarifa ukiwa nayo mengi yatakupa mpenyo mkubwa wa kuomba zaidi. Kwa usiombe tu kwa sababu unaomba masaa mengi ukajua maombi yako yatajibiwa, lakini maombi ambayo yanajibiwa ni yale ambayo umezingatia kanuni sahihi, umetumia maandiko sahihi, umetumia maarifa sahihi ya hayo maombi ambayo unayaomba. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Kumbuka kutafuta maarifa. Kumbuka kutafuta maarifa ili usije ukaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na Mithali inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo penda kufundishwa, penda kujifunza, penda wakati wote kumtafuta Mungu, kumjua Mungu zaidi. Kaa na wale wote ambao wanamjua Mungu. Usikae na watu ambao hawamjui Mungu, kwa sababu itakuwa ni ngumu wewe kumjua. Ila ukikaa karibu na watu ambao wanatembea na Mungu, wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu, itakuwa rahisi hata wewe pia kumtafuta, kumpata Mungu kiurahisi, kwa sababu yeye anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa juhudi, kwa bidii wataniona. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Mtu wa Mungu, unahitaji kujua ya kwamba Biblia wakati wote haijawahi kusema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawaombi au kwa sababu hawaneni kwa lugha.